Nguzo ya kwanza ni kanusho linalopatikana katika neno la ilaha. Ili ni kukanusha. Unapokuja ila, manake wako watu watajiita miungu, wanyama watajiita miungu, lakini unamweka mmoja ambaye halali hafi asinzii, ambayo ndiyo ithbati ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na usulubu uliotumika hapa ni usulubu alqasri min aqwa alasalib allati yu'ta biha litamkini alkalami wa taqriruhu fi dhihni sami lidafi ma fihi min inkari au shaki. Kinachokusudiwa ni kuwa kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, na kila aliyopo hapa ajue kwamba kuna wakati na muda lazima ihame hii dunia, awe maskini awe tajiri, uwe mrefu uwe mwembamba, kwa sababu amekufa Mtume Muhammad. Na kama kungekuwa wakubaki baki sangebaki Mtume Muhammad, kwa sababu ni mtu ambaye amepata alternative nyingi kutoka kwa Allah. Muda ni mdogo, tungeeleza alternative moja ambayo hajaipata nabii yoyote. Wakati Mtume anamwambia Mwenyezi Mungu, Mungu anamwambia omba unachokitaka. Mtume anamwambia kwanza Mwenyezi Mungu, anamwambia Rabbi inni as'aluka, Mwenyezi Mungu mimi nataka nikuombe jambo moja. Mwenyezi Mungu anamwambia mimi niliapa kwa miaka 200 kabla sijaumba mbingu, chochote utakachokiomba mimi Allah nitakupa. Kwa sababu Mtume Muhammadi watu wa Mtume Muhammadi, Abu Dharr al-Ghifari anamuuliza ya Rasulullah, mata kunta nabii ya Rasulullah, lini ulikuwa nabii? Anamwambia kuntu nabiyya wa Adam baina ruhi wal jasad. Kumjua mtume ni elimu pia, sio kila mtu ana daraja ya kumjua Mtume Muhammad, ni wale ambao wamemulikwa na nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa lazima muelewe kwamba tuko hapa kwa muda, tuko hapa kwa wakati maalum, muda mdogo sana, na wote tutaondoka.
Utulivu wa nchi yetu ni mkubwa, amesema shehe mhamasishaji hapa. Kuna nchi ukiambiwa mkusanyiko kama huu hauwezekani, lakini hayo hamkumbuki. Mkiingia msikitini kuna utulivu mkubwa mno. Mkifanya, tumieni nafasi kujenga mji wenu, tumieni nafasi kujenga Tanzania yenu. Nimshukuru sana mimi kaimu shehe wa mkoa, yako mambo anayafanya kwenye msikiti wake, akizungumza jambo watu wanafanya, hakuna vurugu. Lakini sisi tuna maneno. Hebu leo nikija mimi hapa tupunguze maneno. Mimi ni mtoto wa Kiislamu, mimi cheo kwangu ni dhamana, lakini Uislamu wangu ndio mbele. Anajua huyu. Ndio maana shehe amesema hapa kila mahali nipo, kwa sababu naumwa na Uislamu, naumwa na dini yangu, na ndio maana mimi naingia popote nikiwa kiongozi. Kanisani utanikuta nikishiriki kwenye mambo ya wenzetu, msikitini nitakuta. Serikali haina dini, watu wake wana dini. Amezungumza shehe hapa juzi, nimeingia makanisa 11, naingia moja kati ya mambo naambia tusithubutu kuzungumzia swala la ushoga, tusithubutu swala la ndoa ya jinsia moja. Na nyie tangazeni muyakatae hayo. Mnasema hadithi ndefu, hadithi nzuri, lakini hamsemi watu wanazungumzia swala la ushoga jinsia moja, swala watu wanataka kuoana ndoa ya mtu mmoja, kwa maana ya kwamba jinsia moja. Tumesema tusomeshe watoto. Mheshimiwa Rais amejenga madarasa mengi. Mheshimiwa diwani hapa kwenye Kazuramimba amesimamia, na haki ya Mungu ana Kazuramimba, mngekuwa mnajua. Sijui kama atapatikana diwani bora kama huyu. Mliramba dume sana. Mtu anayejitoa ni mtu wa watu. Ninaona kila mahali yupo anashiriki shida za watu. Nimekuja njiani namwambia, we ni muda gani unalala hivi? Mali zako watu wamepanga foleni mpaka huko. Angetoka shehe mmoja akakuta watu angewaambia tokeni, mimi nakwenda kuwahi kuswali huko, mbona mmerudikana? Lakini sijaona anafanya mambo hayo. Maana yake ni mtu anayejitoa kwa watu. Angalia hekima aliyotumia. Mashehe wako hapa, huyu MC wenu atafasiri hilo neno alilotumia shekhe huyu Nurdin. Anasema viongozi wa wilaya mje tuzungumze. Manake kwa watoto wa mjini wanaojua imeisha hiyo, mtajenga mnachojenga. Sasa Mwenyezi Mungu awape nini? Hamuyaoni hayo? Mnataka mtumie huyu bwana mpaka anataka kuzeeka, sasa mnampa kazi ya kuwa mhamasishaji. Si tungetamani tukaona mambo ya maana yanafanyika kwenye Uislamu.
Leo hivi ninavyozungumza, nyie kina mama mko hapa, somesheni watoto wa kike, msikimbilie watoto kuolewa. Leo angalieni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwanamama. Leo angalia Waziri wa Afya Ummy Mwalimu mwanamama. Leo angalia Waziri wa Ulinzi Stergomena Tax mwanamama. Leo angalia Waziri wa Sera, Uratibu na Bunge Jenista Mhagama mwanamama. Leo angalia Waziri wa Maendeleo ya Jamii Dorothy Gwajima mwanamama. Leo angalia mkuu wa wilaya ya Uvinza mwanamama. Somesheni watoto wenu, watapanga kutaka wanaume wanaowataka wao kwa mujibu na utaratibu wa Mwenyezi Mungu.
Kidini mashehe bado tuko mbali, na kama tunapambana ili tuweze kufika hatua na sisi tuonekane tuko madhubuti, lazima tukane nafsi zetu. Jihadi iliyobaki ni jihadi ya nafsi, kutoa kile unachokipenda. Shekhe hapa amesema nina shule ya sekondari. Katika shule ya sekondari nina walimu, nina wafanyakazi 10, lakini Muislamu mmoja. Na huyo Muislamu mmoja nimempendelea tu, hana yale maono ninayoyahitaji. Saa hizi ningekuwa nishamuondoa, lakini wote ni Wakristo na ndo wamesoma, ndo wana madigrii na kila kitu. Hapo inatupasa tuone kwamba umuhimu wa elimu, lakini vile vile na sisi wenyewe tuache Uswahili, si watukani, lakini Uswahili ni mwingi sana. Hatutaki kujishughulisha, hatutaki kufanya kazi, lakini inshallah naamini Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi.